Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, uchaguzi ambao umemalizika nchini Kenya umenifanya kujifunza mengi. Umenifanya nikumbuke maneno ambayo yalisemwa na viongozi wa taifa fulani, na utadhani kwamba maneno haya yalisemwa na Warasha au na Wachina au na watu au na viongozi wa Iran. Hapana, maneno haya yalisemwa na taifa ambalo linajipambanua kama taifa linalokumbatia demokrasia, taifa la Marekani. Viongozi hawa katika miaka ya kati ya miaka 2000 walisema demokrasia wakati wote haifanyi kazi. Walisema haya baada ya kuona kwamba wananchi walipigania kwa nguvu sana kuleta mapinduzi, mageuzi ya kisiasa nchini Misri, lakini mara tu baada ya mageuzi yale kukafanyika uchaguzi, na uchaguzi ule ukafikia kumchagua Mohamed Morsi wa Muslim Brotherhood, na akaanza kubadilisha kabisa Misri kutoka katika utawala wa kiraia, secular government, kuanzisha utawala wa sharia ambao ulivuruga Misri kiasi kwamba ilibidi mkuu wa majeshi ndugu Asisi kupindua hiyo serikali ya Morsi na kumweka jela kizuizini. Ndugu zangu, ndivyo hivyo na mimi ambaye muda mwingi sana nimekuwa nikipigania kuona utawala wa sheria, kuona demokrasia, kuona katiba safi, kuona chaguzi huru, nilivyofika mahali ambapo ni njia panda. Kwa nini ninasema kwamba nimefika mahali ambapo ni njia panda? Ni kwa sababu nimegundua kwamba demokrasia peke yake, tume huru za uchaguzi, chaguzi huru zisizoingiliwa na mtu yeyote yule peke yake, bila kuwepo na wananchi wanaoelewa kwamba siasa ni nini, bila kuwepo na wananchi ambao ni responsible, wanaojua siasa sio mipira wa miguu wa burudani inayofanyika leo na inaisha kesho, au inaisha baada ya dakika 90, au tamasha la mziki, mwanamziki huyu na mwanamziki yule, au masocialite wanaoweka timu hii na timu ile kwenye mitandao ya kijamii, wakadhani kwamba siasa ni jambo kama hilo, wasijue kwamba ni swala, kwamba ni mfumo ambao unasimamia maisha yao ya kila siku na kuamua mustakabali wao wa maisha ya kijamii na ya kisiasa katika nchi inayohusika. Wasipofikia hapo, uhuru wao wa kupiga kura, uhuru wao wa kushiriki katika maamuzi muhimu katika nchi, bila kuwa na elimu hiyo, bila kuwa na ufahamu huo, ni sawasawa kabisa na mtu kuchukua fedha zako dola milioni 1 ukaenda kununua Big G au chewing gum. Ni sawasawa kabisa na mtu kumzawadia Rolls Royce sokwe. Nimesikitishwa sana baada ya kuona uchaguzi wa Kenya, wale ambao au yule ambaye alishiriki kwa kiwango kikubwa sana kupigania uhuru wa Kenya, kupigania ugatuzi, kupigania katiba mpya, kupigania mfumo mzuri wa uchaguzi, ati yeye wananchi wanamuona hafai kwa sababu ya ushabiki wa kisiasa. Lakini yule ambaye alikuwa tangu mwanzo utawala wa ukandamizaji, utawala wa kuumiza watu, alikuwa sehemu yake, na muda wote mpaka mwisho wa utawala wake ambao wa utawala wake wa kisiasa ambao ulimpelekea kugombea urais, alikuwa siku zote amepinga vyama vingi, tena sio kwa kupinga kwa maneno, kwa kuumiza watu. Ameshiriki kumsaidia Moi, na hapa namzungumzia ndugu William Samoei Ruto. Ameshiriki kumsaidia Uhuru, Ameshiriki kumsaidia Daniel Arap Moi na utawala wake wa ukandamizaji kuumiza watu, kuua watu ili kuzuia mageuzi ya kisiasa. Wakati akina Kenneth Matiba, wakati akina Jaramogi Oginga Odinga, wakati akina Raila Odinga, wakati akina James Orengo, wakati wa watu mbalimbali ambao walipigania kutaka demokrasia, yeye alikuwa yuko bize akiumiza watu hao. Na watu wanadanganywa wakidhani kwamba huyu ni mpambanaji, mjasiriamali, hasla. Na wanasiasa ambao nilitegemea wangeelewa, wanasiasa ambao nilitegemea wangeelewa, wananunua narrative hiyo, hadaa hiyo, kwamba ati William Samoei Ruto ni hasla. Ndugu zangu, William Samoei Ruto sio hasla. William Samoei Ruto alikuwa baada ya kumaliza tu chuo akihubiri mitaani, masokoni, na kwa sababu ya umahiri wake wa kuzungumza akaonekana na ndugu mmoja anayeitwa Cyrus Jirongo. Cyrus Jirongo alikuwa ni kiongozi wa vijana wa Moi waliokuwa wanamsaidia Moi katika harakati zake za kisiasa, wakitumiwa na mtu ambaye alikuwa ni right hand man, mtu wa mkono wa Moi aliyekuwa anaitwa Nicholas Biwott. Nicholas Biwott ambaye alihusika katika kumuua Dr. Ouko. Ruto akiwa kijana mdogo sana wa miaka 20 akapata na fursa ya kuwa miongoni mwa vijana akiongozwa na Cyrus Jirongo na wengineo, na huyu ambaye sasa hivi ni makamu wake wa rais Rigathi Gachagua, wakapata fursa ya kuwa vijana wa Moi ambao aliwatumia kwa kuwaprintia pesa mabilioni na mabilioni na mabilioni ya hela za Kenya, kuhonga vijana, kuwaleta katika kambi ya Moi katika uchaguzi wa mwaka 1992. Na katika kutumia fedha hizo walisababisha maumivu makubwa kwa wengi, walifanya mauaji na kadhalika. Na baadhi ya pesa hizo hawakuzitoa zote, ndizo zilizomtajirisha William Samoei Ruto. Sio kuuza kuku kama wapumbavu, wapumbavu, narudia tena, kama wapumbavu wa vyama vya upinzani nchini Tanzania wanavyoamini na kutaka kuwaaminisha wengine, na kutaka kuwaaminisha wengine. William Samoei Ruto ameanza ku rub shoulders na watu kama akina Moi akiwa bado na miaka 20 ya mwanzoni, 23, 25. William Samoei Ruto sio mjasiria muuza kuku, alifanya hivyo wakati akiwa mdogo, wakati yuko chuo. Lakini hati si kwamba amefikia hapo alipo kwa kuuza kuku. Wanaoamini hivyo ni wapumbavu, stupid, ambao wao kwao principle yao ni kwamba kuingia kwenye madaraka kwa gharama yote ni sawa. Mimi nilimpinga sana rais mwenda zake John Pombe Magufuli kwa sababu ya rushwa. Kwa sababu ya rushwa, huku akinyima wengine kula rushwa. Kwa sababu ya ubadhilifu kama vile uwanja wa Chato. Kwa sababu ya mauaji na kuumiza watu. Kwa sababu ya kufunga watu bila kesi. Na hata pale ambapo rafiki yangu mpenzi Mkenya anaitwa Chris Kumekucha alipoanza kumuita Magufuli Hero of Africa, nilimpinga na urafiki ukaishia pale. Nilimchallenge sana, na mwishoni alivyoona kila data ninayompa, kila evidence ninayompa na iko wazi, anaendelea kubishana, urafiki wangu na yeye uliishia pale. Na sasa nimefikia point, watu wanaotaka demokrasi nchini Tanzania, watu wanaotaka utawala wa sheria nchini Tanzania, lakini hawataki responsibility ya wapiga kura kujua kwamba wanachagua nini, lakini hawataki kujua kwamba huingii tu kwenye siasa kwa gharama yoyote ile. Wanashangilia muuaji ati tu kwa sababu ni wa taifa lingine. Wanashangilia mla rushwa ati tu kwa sababu ni wa taifa lingine. Wanashangilia mporaji wa kura ati tu ni wa taifa lingine. Watu hao hawafai. Ni sawa sana kusema kwamba baada ya kupigania kuwepo na utawala wa sheria nchini Tanzania, kuwepo na katiba mpya, kesho aje mtu kama ndugu Sabaya, Ole Sabaya, aseme yeye ni mjasiriamali. Aje mtu kama Bashite aseme yeye ni mjasiriamali, tumshangilie na kumpigia kura. Tutakuwa ni matahira, tutakuwa tulipoteza muda kutaka demokrasi, kama demokrasia yenyewe, the end game of our democracy will be that. Ni sawa sana Nelson Mandela alivyokaa jela miaka 27 alafu atoke huko aje kuchaguliwa Mangosuthu Buthelezi, ambaye siku zote alikuwa akishirikiana pamoja na makaburu, au mbaya zaidi waje kuchaguliwa wale ambao walikuwa wakitumika kuua weusi ambao walikuwa wana harakati za kupigania uhuru. Ndugu zangu, William Samoei Ruto sio mtu ambaye kwanza kabisa, katika jambo la kwanza katika kujiita mjasiriamali, sio kweli. Cha pili, sio mtu mwenye maadili, ni demagogue. Alimsumbua sana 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 Kenyatta katika utawala wake, na mtu yote anayefahamu siasa anajua alichokifanya kama siasa. Kama Kenyatta hakuwa ni mtu muungwana sana, it was treason, almost treason. Lakini Kenyatta muungwana akanyamaza, na ndio maana amefanya ungwana hata akuingilia uchaguzi, pamoja na kwamba alikuwa anapenda Raila ndiyo awe ameshinda, hakuingilia uchaguzi. William Samoei Ruto alikuwa wamegawana serikali ya Kenya na Moi, I mean na Uhuru, na karibu kila nusu, karibu kila wizara William Samoei Ruto alichukua nusu ya wizara hizo. But this is what he was doing. William Samoei Ruto, it is in the record, alikuwa anapiga simu kwa mawaziri wale ambao wako kwenye influence yake, anamwambia tenda hii mpe fulani, tenda hii mpe fulani, tenda hii mpe fulani. Na ile tenda kabla ya kutekelezwa, hata kabla ya beleshi kupigwa chini, kama ni barabara, kama ni bwawa la maji, anamwambia idhinisha malipo, na hizo fedha zinaenda kwake directly. Kosa kubwa alilofanya Uhuru ni ungwana wa kusema kwamba nikimkamata makamu wangu wa rais nitaonekana kwamba ni mbaya, nitavuruga nchi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaamua kuwa mtu mvumilivu. Hilo ndilo kosa kubwa kuliko vyote alilolifanya Uhuru Kenyatta. William Samoei Ruto yuko kwenye record ya kushutumiwa kufanya mauaji, na ndio maana hata akawa yuko kwenye kesi ya ICC. Kesi ya ICC na huwezi kupelekwa pale kirahisi, huwezi kumpeleka mtu pale kirahisi, lazima uthibitishe. Kuna threshold ya uthibitisho kabla ya ICC kubali kupokea kesi. Guess what? Watu wengi waliohusika katika kuwa mashahidi wa ile kesi walipotezwa, wengine wakahongwa, walioshindikana kuhongwa walipotezwa, kama vile Yebei, Meshack Yebei. William Samoei Ruto amejigamba akisema kwamba yeye ndio aliyemweka Uhuru kwenye urais mwaka 2013 na mwaka 2017. Guess what? Angalia mwaka uchaguzi wa mwaka 2017 nini kilichotendeka. Yule aliyekuwa msimamizi wa kompyuta za uchaguzi, servers, mkuu wa IT wa IEBC, ndugu Chris Mhando aliuawa. Guess what? Aliyeshutumiwa na hajaenda mahakamani kuhukumu watu kwa defamation, William Ruto. William Ruto, kuna mtu aliyekuwa anamshutumu na akaandika kwenye Twitter kwamba yeye amemtishia kwamba atamuua. Anaitwa Jacob Juma. Jacob Juma alikutana na watu akiwapa details za rushwa ya Eurobond, kwa sababu wakati fulani walikuwa marafiki na wakati wamejihusisha na kashfa ya Eurobond, billions of dollars. Nafikiri either if not dollars then there'll be British pounds, billions. Nafikiri ni 100 billion US dollars Eurobond. Jacob Juma alikuwa executed na kuuawa baada ya kuandika katika Twitter space yake kwamba William Samoei Ruto amemtishia kumuua. Again, kwa sababu ya kuangalia kisiasa, oh, tukimkamata tukimnani itakuwaje, wakamwacha. Last year alone kulikuwa na kesi inayohusu mbinu za kutaka kutapeli kununua silaha kutoka taifa la nje Karibu kwa T, K, T, T, K shillings nafikiri karibu bilioni 27 ambayo ilimuhusisha aliyekuwa waziri aliyefukuzwa na Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa na influence kwa makamu wa rais. Hiyo dili ikafanyika ofisi ya makamu wa rais. Aliyekuwa mlinzi siku hiyo wa zamu ambaye pia ni mlinzi wa makamu wa rais aliyeona tukio zima baada ya tukio hilo kufyatuliwa, kuzuiwa, aliyekuwa na ushahidi ambaye anaweza kusema kwamba nini kilichokuwa kinaendelea, akauawa, wakadanganya kwamba amejinyonga. Walimfuata nyumbani kwake na kumuua Captain Kipyegon Kenei. Kuna binti mmoja alikuwa anaitwa Monica Kimani aliyekuwa anatumika na mwanasiasa fulani kuchukua fedha kutoka kwa rais wa Southern Sudan, Salva Kiir. Sijui kama aliwakata pesa zao, sijui kama alifanywa nini. Yule binti walimfuata nyumbani kwake na kumkata shingo kama ng'ombe. Ati sisi Tanzania tuonekane kwamba tuko sawa kumpinga mwenda zake John Pombe Magufuli kwa mambo kama hayo ya rushwa. Na kabla sijamalizia, William Samoei Ruto ameshutumiwa na ametamka mwenyewe kwamba pesa ambayo ameshutumiwa kuidhinisha chini ya wizara iliyokuwa wizara ambazo alikuwa anazisimamia yeye, kuidhinisha ujenzi wa mabwawa mawili ya maji na kulipa fedha zake bilioni 7 za Kenya, bwawa la Kimwarer na Arror, na mpaka leo hakuna hata beleshi iliyochimbwa chini. William Samoei Ruto ameshirikiana na au ameonekana kumtetea gavana wa Kiambu Waititu aliyehusika katika kuandika nyaraka za kugushi kwenye malipo ya kaunti yake, na akadanganya kwamba ni malipo ambayo fedha hizo zilipelekwa serikali kuu. Zilipelekwa serikali kuu kwa nani? Maana serikali kuu kuna either Rais Uhuru Kenyatta au makamu wa rais. Akajitokeza wakati walivyogundua hiyo auditing, wakaanza kumimpeach Waititu. William Samoei Ruto akajitokeza na kumtetea kwamba mshtakini kwa mambo ya kaunti, hayo mambo ya serikali kuu mnamshtakia nini? Kwa sababu yule Waititu zile fedha alizozitoa kule kwenye ile kaunti alipeleka kwenye serikali kuu. Kwa nani? Kwa William Samoei Ruto. Watu wote nyie wanasiasa wa Tanzania wa upinzani mnaopenda kushabikia ujinga, mnajua wanasiasa wote wa upinzani mnaopenda kushabikia ujinga, mnajua kampeni ni ngumu sana, ngumu sana, ina gharama sana. William Samoei Ruto amefanya campaign kila siku, day in and end out marketplaces, day in and out, day in and day out makanisani, day in and day out kwenye misiba kwa miaka 4 mfululizo. Where do you get such kind of money? Eti oh, amejitahidi, eti oh, sika amefanya nini? It's corruption. It is corruption. Ati leo hii watu ambao hamna principle, watu ambao kama una principle nchini kwako, jambo ambalo halina principle duniani popote pale inatakiwa usilione liko sawa, usilishabikie. Kama unapinga mauaji, extrajudicial killings, akiuawa Ben Saanane Tanzania, unatakiwa usishabikie kuuawa Jacob Juma Kenya. Kama una principle, akipigwa Tundu Lissu risasi, unatakiwa usishabikie akiuawa Meshack Yebei nchini Kenya. Kama unamsakama aliyefanya mauaji hayo au aliyetuma mauaji hayo, vile vile unatakiwa umsakame na kumlaani aliyeua Meshack Yebei Kenya. Huwezi kuchoose, pick and choose. Huwezi kupick and choose. Oh, amechaguliwa. Okay. Let's say Magufuli alichaguliwa 2015. Je, hilo lilizuia kwamba alikuwa na mambo mabaya tusiyapinge? Kwa hiyo kama William Samoei Ruto amechaguliwa kuwa rais, then ndio tusiseme kwamba haya aliyoyafanya mabaya hayafai na mtu kama huyo hafai kuwa rais? Je, tusiseme wananchi ambao wanaweza kuchagua mtu bila kuangalia mambo haya yote wanafanya makosa? If democracy means this, count me out of it. If democracy means hypocrisy, if democracy means hypocrisy, if democracy means Kumsakama mwenda zake John Pombe Magufuli kwa watu kukutwa wametupwa kwenye viroba, kwa Tundu Lissu kupigwa risasi, lakini eti nimshangilie mtu Kenya kwa kuua shahidi wa ICC, kwa kuua mtu ambaye ana information zake za Eurobond, kwa kuua mtu ambaye amekuwa na siri za dili zao za kununua silaha kinyemela, kwa kuua binti ambaye alikuwa wanamtuma kuchukua pesa akacompromise siri zao. And some people say, well, ni kwa sababu unafahamu haya mambo ndio maana wewe unajisikia vibaya. The hell you need to know too. Mtu kama anafikia kiwango cha kuchaguliwa kuwa rais, ndio maana unatakiwa kama mpiga kura uweze kufahamu, sio ushabiki. Usifanye ushabiki. Sio mpira wa Simba na Yanga, sio dansi za Diamond and Alikiba, the hell which I don't even pay attention to those fools. I don't really care. Ndugu zangu wa Tanzania, acheni ushabiki na mambo ya muhimu. Acheni ushabiki na mambo ya muhimu. Kwenye nchi zinazojitambua hamstahili kabisa watu kupigania demokrasia kama hamuelewi umuhimu wa demokrasia ni nini. Nchi zenye demokrasia hata mtu akiwa na kashfa ya kijinga wanajitenga naye. Mnataka demokrasia kama ya Marekani wakati hamko responsible, hamko genuine. Kujitenga na mtu ambaye ni muuaji, kujitenga na mtu ambaye ana kesi ICC mnamshangilia, aliyechomea watu kanisani Kiambu mnamshangilia. What the hell is that? Marekani ndugu zangu kuna demokrasia, na kama mtu hata akikutwa tu ameenda kutembea na mwanamke ambaye sio mke wake na ameoa, wanajitenga naye. Kama mtu akionekana kwamba amekuwa na relationship na underage children, girls, sio tu kwamba wanajitenga naye na kufungwa, anafungwa regardless ya cheo chake cha kisiasa, na hakuna mtu atakayejiassociate naye. Leo hii mtu ambaye ni muuaji, mtu ambaye ni mla rushwa, mtu ambaye ni demagogue, mtu ambaye for 4 years, good 4 years amefanya campaign kabla ya campaign kufikia, kabla ya muda wa campaign kufikia, ambao nakumbuka Lowassa alifungiwa kwa sababu hiyo. Mtu ambaye anaingia makanisani anahonga, anaingia misikitini anahonga, anaingia mashuleni kwenye miradi anahonga, anaingia barabarani masokoni anahonga vijana, alafu anawadanganya mimi ni hustler. Mimi ni hustler. Wakati alikuwa enzi za Moi wameprint pesa in billions. Hata hiyo knowledge ndogo tu ambayo iko online mwanasiasa hujui, kwa sababu mwanasiasa unatakiwa ujue unayemsifia na unayesimama naye kama atakuchafua au vipi. Leo hii utaniambia vipi wewe unasimamia demokrasi na haki za kibinadamu iwapo wewe unamshangilia mtu ambaye alikiuka haki za binadamu kama vile? Utamshutumuje Makonda kwa kunyima watu haki za kuishi na kumshangilia Ruto ambaye alinyima watu haki za kuishi? This is bullshit.